Mtazamaji wa SnS, tuko hapa msibani kwa aliyekuwa nguli wa filamu Grace Mapunda ambaye ni maarufu kwa jina la Tesa katika filamu ya Huba, na hapa nimekutana na director Azizi Mohamed. Azizi, pole sana.
Asante sana, pole sana.
Ilikuwa vipi msiba wa Grace?
Tulikuwa naye tunafanya naye kazi siku 5 zilizopita. Juzi tukaambia kidogo alikuwa anajisikia pumzi zikimsumbua. Jana asubuhi tukaambiwa yuko hospitali, Mwananyamala Hospital. Kwa kama team tukatoka familia ya Huba tukiwa ni crew pamoja na wasanii ambao tumekuwa tukishirikiana naye kufanya na kazi, tukaenda hospitali kwenda kumuona. Katika mazingira ambayo tumeyaona, tuliona ni kwamba wauguzi wanafanya majukumu yao kuweza kumhudumia. Kwa tukakubaliana na wasanii na crew kwa ujumla, tulibebe sisi tuhakikishe kwamba kwa gharama yoyote tunaweza kumhudumia mama yetu, mambo mengine yaweze kwenda.
Okay, na alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa huu kwa muda gani?
Haijazidi hata siku 10.
Siku 10.
Yes. Ni kama wiki hivi.
Maana okay, kuna kipindi alipumzika kidogo kwenye kufanya tamthilia, akarudi akawa amepungua sana, watu wakawa wanasema alikuwa anaumwa hivi na vile, lakini alikanusha.
Hajawahi kusimama. Amekuwa akishiriki tamthilia ya Huba toka nimeanza kufanya Huba 2016 mpaka umauti unamfikia.
Okay, pole.
Asante sana.
Unamzungumzia vipi kwa ujumla?
Tumempoteza mtu mmoja mwema sana, mkarimu sana, mchapa kazi. Kwa hiyo kwa tasnia ni pigo, kwa nchi pia ni pigo. Sababu ni msanii nguli, msanii ambaye alikuwa anapenda kuelimisha, sawa sawa. Kwa hiyo hichi kifo chake ni kifo cha wengi, kimeweza kwamba kuwaumiza
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwake ambacho hutaka ukisahau, yani kimekuwa kama alama kwenye maisha yako na maisha ya tamthilia?
vingi sana. Nimefanya naye kazi miaka 10 na siku 5 za nyuma tulipanga vitu vingi sana vikubwa. Tukasema tutafanya vitu vingi, Mungu atupe afya na uzima. Sawa sawa. Kwa mpaka haya yanatokea, yani kwa sisi ni kama hatuamini, lakini ni yote mipango ya Mungu, lazima tukubaliane nayo. Yeah.
Na watu wa mitandao walikuwa wana comment tofauti tofauti kuhusiana na ugonjwa wake. Wengine wanasema alikuwa anaumwa kisukari, wengine wanasema kwamba alikuwa na pressure, na inasemekana pia alikuwa na typhoid.
Nimekwambia kama wiki mimi nilikuwa nikishuti naye, kifua ilikuwa kwamba kinamsumbua mpaka tukaenda hospitalini, nilimuona ambaye ndio imemlaza sawa sawa, mpaka umauti unamfikia. Hiyo ndio hali aliyokuwa nayo sawa sawa. Habari ya kisukari alikuwa naye, umeona ni ugonjwa ambao alikuwa na control, mambo yote yanakwenda sawa, lakini kitu ambacho kimemwangusha ni hii pneumonia. Sababu sisi tumekuwa naye hospitalini na tukimuuguza, na hata hiyo wiki au siku 5 za nyuma ambayo kwamba tulikuwa naye set, alikuwa kwamba akikohoa kohoa kiasi, akipata tiba, mambo mengine kwamba alikuwa akienda. Yes.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana, nashukuru sana.
Tumekutana na partner wa director Aziz. Tuko naye hapa ambaye yeye pia alikuwa anashirikiana na director katika kazi ile ya tamthilia. So alikuwa amekuja kikazi, lakini bahati mbaya akakutana na msiba. Rashid, pole sana.
Naam, shukran sana na tusema pole kwa tasnia kwa jumla. Wajua jina lake ni Grace na Grace ni neema. Kwa hiyo Mungu alikuwa ametuletea neema katika ulimwengu wa tasnia. Kipaji kizuri sana ambacho ni tulipenda kukiangalia kabla kuanza kufanya nacho kazi, na kwa kweli katika siku hii ya leo kupata taarifa kwa ameaga dunia, pigo kubwa sana, sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki. Alikuwa kielelezo cha wengi kuhusu kuigiza bila kuwa na kuringa, kuwa muungwana, kusaidia watu, kurekebisha watu. Kwa kweli ni pigo kubwa, lakini siri ya mauti anaijua ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Na ulikuja kwa ajili ya kazi, na ulipopata taarifa hizi ulikuwa kwenye hali gani?
Naam, jana nilipata taarifa alivyokuwa amepelekwa katika chumba cha ICU. Niliongea kwa njia ya simu na Aziz na akaniambia kwamba mama yetu sikii vizuri, hali yake si nzuri, lakini tuenda huko baada ya sala ya Ijumaa. Naomba dua kwa wingi. Pia sisi tukatia dua upande wetu tukamwombea baada ya sala. Na baadaye ikawa inanilazimu nije kwa sababu yeye ni familia na wao ndio waanzilishi wa Huba kama mwigizaji akiwa na kina Hashim Kambi, kina Riyama Ali, kina Muhogo Mchungu, wote ndio tumeanza nao hii safari ya miaka 9. Kwa hiyo safari ya kuja kumuuguza ama kumjulia hali ikabadilika ikawa ni safari ya kuja kumuaga. Kwa hiyo nilifika ili nimpe pole, niende hospitalini nijulie hali yakoje, lakini Mungu mipango yake kwa ni tofauti. Nimefika na nimekuta haya ambayo tumekutana nao, kwa nikusubiri angalau siku ya Jumatatu tumpe heshima yake ya mwisho.
Pole sana.
Shukran sana.
Na mara ya mwisho kabisa kuwasiliana naye wewe na Grace ilikuwa ni lini, kabla hujaenda kumuona?
Naam, kwa kweli sisi kama ambao tunaandika michezo na tuko Kenya tuna timu mbili, kwamba huku Aziz ndiye kinara zaidi na wale ambao wako kule Kenya mimi ndakuwa kinara zaidi, lakini inapokuja katika usukaji ile wa tamthilia unapokuwa imetengenezwa, waandishi wameandika, inapotumwa ndio unaweza kubadilishana mawazo hapa na pale. Lakini katika zile changamoto za afisini ama za kazi, kama unavyojua, kuna wakati mwingine mnatofautiana kimawazo, mnatofautiana kifikra. Nasema kwamba alikuwa nguzo kubwa sana ya kuweza kuwaleta watu pamoja, si mara moja, si mara mbili. Pakiwa na tofauti, atawaita wasanii awakalishe chini, awazungumzie umuhimu wa kuthamini kipaji chao, umuhimu wa kuwa na nidhamu, kutokuichukulia hii kazi bila msisitizo wa hali ya juu. Kwa hiyo nafikiri tumeondokewa na nguzo muhimu sana, kwanza ya mshikamano katika Huba, na tumeondokewa na nguzo ambayo ndio nafikiri ni kipaji ambacho kina utofauti zaidi Afrika Mashariki.
Na cha mwisho, ni kitu gani ambacho utakikumbuka sana kutoka kwa Grace?
Mcheshi msema ukweli. Yaani mcheshi msema ukweli, hata kama anakufuata wewe kama bosi, kama kuna jambo ambalo hajaridhika nalo anakueleza tu surani mwako na apepesi macho, atakwambia tu kwamba hiki sio sawa, naomba turekebishe hiki. Nafikiri ni vyema upate mtu wa kukuambia kilicho ndani ya moyo wake kuliko yule ambaye atakuwa anakuchekea lakini ukimpa kisogo anakusimanga. Kwa hiyo kitu ambacho nilimpenda ni kwamba anazungumza lilo katika nafsi yake, jinsi anavyohisi, kwa wakati atakaotaka kukuambia, ndikuwa ni mkweli, yani anazungumza, basi likikuuma ataeleza sababu kwa nini amekuambia, likikufurahisha pia atakwambia. Kwa hiyo nafikiri ukweli wake, uwazi wake, ucheshi wake tutaukosa sana, lakini cha msingi kipaji chake na mwongozo wake katika Huba ni kitu ambacho kwa kweli tutakikosa sana.
Pole sana.
Shukran sana.
Mtazamaji wa SnS, hapa bado tuko msibani, kwa hiyo taarifa nyingine nyingi zaidi tutazidi kujuzana. Mimi ni Bahati Limo.